Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimeanza na maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetutaka tusome. Kusoma, amezungumza kusoma mambo yote, mambo ya dini na mambo ya dunia. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye amekuja kusherehesha zaidi pale aliposema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, bora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an na akaifundisha. Hakika maalim zetu nyinyi ni wabora mbele zetu kwa sababu mmejifundisha Qur'an na mnaifundisha. Sisi wengine Mwenyezi Mungu ametujalia tumejifundisha Qur'an, lakini kwa bahati mbaya hatujapata muda wa kuifundisha. Kwa hiyo kwa munasaba wa hadithi hii, nyinyi ndio wabora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo katika masala na shughuli za kidini kama hizi, wageni rasmi mnatakiwa muwe nyinyi, kwa sababu haya ni maswala ya kidini. Lakini tukija katika masala mazima ya kidunia, ndio leo mmeniita mimi mbunge kuwa mgeni wenu katika hafla hii. Niwaombee kila la kheri na niwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu kwa hadithi hii ya Bwana Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu atawazidi kuwapandisha daraja kama Mtume alivyosema, nyinyi ni wabora kwa sababu mmejifundisha Qur'an na mmeifundisha. Lakini kwa nini Mtume Muhammad kasema hawa ni wabora? Tunarudi katika hadithi yake Mtume aliposema, idha mata ibnu adam illa man thalatha, anapokufa binadamu katika amali zake zote isipokuwa ubakia mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo ni mtoto mwema atakayekuombea dua. Sasa mtoto mwema huyu atakayekuombea dua anapatikana wapi? Anapatikana kwa hawa walio wabora, waliojifundisha Qur'an na wakaifundisha. Ili mtoto mwema aje kukuombea dua utakapopata umauti, lazima afundishwe katika madrasa. Ndio maana waalimu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, nyinyi ni wabora kwa sababu mnawawezesha watoto wetu hapa. Tumewaona wakisoma sira, wakisoma fiqhi, wakisoma hadithi, wakisoma Qur'an, vitu ambavyo ndivyo vitakavyotusaidia kwa watoto wetu kutusomea pale ambapo unapotukuta umauti. Watoto hawa wataweza kutuombea dua, watakuweza kutusomea surati Yasin, wataweza kutusomea Salatun Naria kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume amesema pia, moja ya vitu ambavyo vitakavyokusaidia unapokupata umauti, sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea. Leo shekhe ametuita sote hapa kuja kutueleza na kutupa sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, mashekhe hawa kwa tafsiri zao watatafsiri pamoja na kuchimba visima vya maji, kujenga madrasa, kujenga misikiti, vile vitu ambavyo utawezesha na vitaendelea kudumu na watu wataendelea kuvifanyia kazi siku hadi siku. Nimeisikiliza hotuba yenu. Hotuba yenu na risala yenu mmetuleta sisi na mmetuita kuja kutukumbusha pale tutakapokufa vitu vitakavyotusaidia pamoja na ujenzi wa madrasa hii, Ujenzi wa msikiti na ujenzi wa vitu vingine, kwa maana sadaka yenye kuendelea. Ndugu zangu Waislamu, kina mama na kina baba, sote tuliokuwepo hapa, sadaka yenye kuendelea iliyozungumzwa hapa haijazungumzwa utajiri. Kuna tofauti kati ya utajiri na sadaka yenye kuendelea, na ndio maana tunapotakiwa tutoe zaka, tutoe fitri, haiangaliwi utajiri wako, inaangaliwa ibada zako na namna ambavyo umehalalishiwa kutoa zakatul fitri na mambo mengine. Kwa ndugu zangu, hili la kuchangia madrasa si la mbunge peke yake, si la nani, ni la sote sisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi mliohudhuria hapa, chochote ulichokuwa nacho hapo baadaye utakuja kuwaona viongozi wa madrasa na mtawachangia ili mradi tuweze kuboresha madrasa yetu. Nimepata bahati ya kuzunguka kwenye madrasa, nimeona, nimeingia vyumba vya kusomea, nimeona mazingira yake, watoto wanakaa kwenye sakafu isiyopigwa kioo, naamini waliweka kwa maandalizi ya kuweka tairi. Nimeona sehemu ambayo wazazi wetu kina mama wanakuja kujisomea baadaye kwa kutekeleza ile amri ya tulioambiwa tusome kwa jina la Mola wetu, nayo mazingira yake nimeyaona. Nimeona mazingira ya juu ya vyumba vyetu vya madrasa, nimeona mazingira ya hostel, chumba hiko cha watoto wanayolala, lakini pia nimeona katika chumba hiki cha kushonea. Shehe wangu, mimi nimeona, na hii ni sehemu ya sadaka yenye kuendelea, wala si sehemu ya matajiri kuja kutoa utajiri na kujifaharisha. Mimi niseme kwa kadri Mwenyezi Mungu atakachoniruzuku nitakuja kufanya kitu katika madrasa hii. Kwa kadri Mwenyezi Mungu atakachoniruzuku nitakuja kufanya kitu katika madrasa. Vipo vitu vingi nimeviona. Kwa kawaida ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukaiona kama 10,000 haifanyi kazi, lakini ukija kwenye uhalisia 10,000, 20 mpaka milioni zinafanya kazi. Kwa shekhe, nimeona na mimi taona vile vitu nitakavyovifanya katika madrasa hii, na hasa nimeona swala zima lile la watoto namna wanavolala na uhitaji wake. Basi kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha nitaona namna ya kuanza nako kule. Ndugu zangu Waislamu, niendelee kuwasisitizia tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi isiwe ndiyo sababu ya sasa kuwa tumeifunguliwa katika maasia. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu anapoombwa na anatoa. Mwisho kabisa, shekhe, nikuachie na neno moja ambalo lipo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.